Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao dakika 10 tutabaruku tulizoashiriwa na shekhe, ni vizuri tusogeane kwa sababu wengine hatuna sauti kubwa. Tusogeane kwa wale ambao wana haja ya kusikiliza, lakini wale wengine tunawaruhusu waende. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sote tulikuwa ni mashahid wakati tunapoisikiliza khutba ya Alhabib Al-Allama shekhe wetu Sheikh Khalfan. Ametupa khutba muhimu sana, na kwa hili aliloligusia hapa Sheikh Zaid, nilikuwa nataka niyakusanye yote haya mawili tusafiri nayo, huenda tukapata ujumbe ulio kuwa umekamilika kwa ukamilifu wake. Shekhe wetu na kipenzi chetu Sheikh Khalfan katika hutuba yake, maudhui yake hasa ilikuwa ni katika surati Tauba 105 inayosema qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na mimi nitachukua katika aya hii kipande qul i'malu, ondoka nacho kakifanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema qul, kumwambia mtume sema i'malu. Imalu ni kitendo cha amri, kama sijasahau kwa shekhe wetu Shekhe Fadhili hapa, kwamba fanyeni. Qul i'malu, fanyeni. Tufanye nini? Tufanye amali. Ni amri ya kufanya amali, kufanya matendo. Qur'ani ni lafu, ni maneno yaliyokunjwa na kufungwa, yanahitaji ufafanuzi mkubwa, na wakati mwingine muda wa dakika 15, 20 mpaka nusu saa katika khutba huwa haizufanyeje, huwa haziwezi kututosha katika kueleza na kufafanua ile dika ya ndani kabisa katika zile maani na mafuhumu ambazo ziko katika maeneo yale ya Qur'ani. Kwa hiyo inabidi sasa tuchukue kwa kadiri ya watu waweze kuelewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia mtume kuli imalu, tendeni, ni maneno makubwa sana. Nikupe mfano kwa hizi dakika 10, sitaki ni mukhalifu shekhe. Nabiullahi Musa anatoka Madian na mkewe, anaelekea Masri. Anaelekea wapi? Masri. Ulikuwa ni usiku Lailatul Jumaa, usiku wa jana kuamkia leo hii. Yuke na mkewe, lakini walipofika njiani usiku, mkewe akajifungua mtoto wa kiume, akajifungua mtoto, lakini ilikuwa ni wakati wa masika kama hali tulionayo hivi sasa, baridi kali. Alafu tizama, mtoto kajifungua, mtoto mdogo, hali ikoje eh? Mola akatuambia wa hal ataka hadithu Musa wa hal yufidu alithbat, kwamba hakika imeshakufikia Nabii Muhammad habari ya Nabiullahi Musa, idh qala li ahlihi mkuthu inni, sio mkuthi kwa sababu tayari kuna mtoto wa kiume pale, mkuthu inni, emni subirini hapa, na anastu nara, nimeona nini? Moto. La'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, nimeona moto kwa hali ya mtoto, baridi usiku, na tumeshapotea njia hapa, hatujui tunaenda wapi, Huenda katika ule mti, naona ule moto kule, ule moto tunaweza tukapata kijinga cha moto tukakota, mtoto akapata hali nzuri, sawa. Lakini pia kwa sababu tumeshapotea hata njia usiku hapa, hatuoni wapi tunaelekea, tutapata wa kutuongoza njia ya kwenda, sawa. Falamma ataha, alipoendea ule mti, nudia ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na ilaika innaka bilwadi muqaddasi tuwa. Musa, sikiliza, mimi ni Mola wako na hapo kwa sehemu tukufu, vua viatu vyako. Maelezo ni marefu. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa ana akhtartuka fastami lima yuha. Napopataka kupaelezea kwa khutba ya shekhe na maelezo ya Sheikh Zaid ni hapa, baada ya maelezo haya marefu sana, na nitachukua mfano katika sisi hapa. Mola akamwambia hivi, wama tilka biyaminika ya Musa. Somo langu linaanzia hapa. Mwenyezi Mungu anamuuliza Musa, ni kipi kilichoko katika mkono wako wa kulia, ni kitu gani? Mimi nakuuliza hivi, wakati Mungu anamuuliza Nabiullahi Musa ya maneno, kwani hajui kama ile ni fimbo? Naam, si anajua? Hili swali lilikuwa linafuata nini? Wama tilka biyaminika ya Musa. Nakuulizeni tena, hili ni swali moja maswali mawili? Moja, sivyo? Ni kitu gani ulichonacho mkononi, sivyo? Nabii Musa alikuwa ajibu majibu mangapi? Qala hiya aswa, angesema hii ni fimbo, lakini akaongeza hiya aswaya, hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, ninaitegemea, wa ahushu biha ala ghanami, naporomoshea majani, sawa, wanyama wapate kula, waliyafiha maaribun ukhura, lakini pia kuna kazi zinginezo za ya hii fimbo. Swali lilikuwa ni moja, majibu katoa mangapi? Manne. Majibu mangapi? Kwa akili ya haraka ni kwamba Musa anaelezea faida ya kile alicho nacho, kwamba kina thamani kiasi gani. Kwa kitu chenye thamani lazima utakifanyaje? Utakielezea faida zake, ina faida kadhaa kadhaa kadhaa, si ndio hivyo? Kitu ulichonacho cha faida, alafu mtu akikwambia kitupe, utakubali
Sio rahisi.
eh? Sasa alivyotaja maelezo ya faida ile fimbo, Mungu akamwambiaje? Fa alqiha ya Musa, tupa. Sasa wewe una hela, una faida ya hela, unataka kujengea, unataka kufanya hivi, tunakwambia zitoe kwa ajili ya Mungu wako, hutaki. Naam, tuko pamoja jamani? Musa akatoa faida ya kile alicho kina faida moja mbili, alafu Mungu anamwambiaje? Alqiha ya Musa, tupa. Lakini kwa sababu yupo katika imalu fasayara Allah faalqaha, akatekeleza amri ya amali. Mungu akikuamrisha ufanyeje? Akatupa. Hakuangalia thamani ya ile fimbo, kazi zake ina nini, akatupa. Yani kama hapa Sheikh Zaidi anasema toeni hela, ilikuwa faalqaha, tuzitoe. Nyie mnajua ni kwa nini Nabii Musa japo alitaja faida zote, alipoambiwa tupa akatupa? Kwa sababu kuna kilma kidogo lakini kikubwa, atawakkau alaiha. Hakusema atawakkalu alaiha. Hunaka farqun baina atawakkau wa atawakkalu. Sisi tunazitegemea mali, hatuziegemei. Kuna tofauti ya kutegemea na kuegemea. Tumeelewana? Atawakkau alaiha. Dakika 10 zimeisha. Naam.
Malizia ufafanuzi.
Anasema atawakkau, amesema atawakkau, laisa atawakkalu, kwa sababu wa ala Allahi falyatawakkalu almu'minin, kwa Mwenyezi Mungu anatakiwa ndio ategemee nani? Hivi vitu tulivyonavyo duniani hivi vya kuegemea tunaviacha. Unategemea hela badala ya kuegemea hela. Sisi tumekuwa ni watu wenye kutegemea hela, hatufanyeje? Hatuzitegemei. Ndio maana tumekuwa mabahili kwa ajili ya Allah. Lakini kama unajua leo nitaviacha, Kama unajua leo nitaviacha, huwezi kutegemea kitu ambacho unachokiacha. Utamtegemea ambayo yule watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, utamtegemea Allah ambaye aliyo hai afanyeje? Qul i'malu, Nabii Muhammad waambie wafanyeje? Watende. Haya, mimi nakuulizeni, Nabiullahi Musa faalqaha, akafanyeje? Fa idha hiya hayatun tas'a, ikageuka fimbo kuwa ni nini? Mungu akamwambia khudhha wala takhaf, chukua wala usifanyeje, sanuiduha sirataha alula, chukua hiyo fimbo usiogope, tutairudisha fimbo kama ilivyokuwa mara ya na wewe toa, Mungu atakurudishia ulichokitoa kama ulivyotoa mara ya kwanza. Hofu iko wapi? Na hapa ilikuwa ni darsa, ile fimbo ilikuwa ni darsa yeye mwenyewe Musa, ilikuwa ni darsa yake. Wa idh auhaina ila ummi Musa, pale tulipompa wahi na maelekezo ya kimafuhumu kwamba mama yake Musa, fa idha an ardiihi, kwamba mnyonyeshe Musa. Fa idha khifti alaihi, ukimhofia kwamba Firauni atafanyaje, atamua, fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin. Hichi kitendo cha kutupa Musa fimbo yenye faida, ndio hata mama yake aliambiwa amtupe mtoto. Unaweza kumtupa mtoto wako, sisi tutakurudishia mtoto wako kwenye mikono yako. Mtoto alivyotupa yule mamake Musa, Musa alirudi kwenye mikono mama yake, akirudi. Siku zote unapotekeleza amri ya Mola wako, Mola atakurudishia maradufu kwa kile ulichokitoa. Lakini tatizo ni kwamba sisi natawakkal ala almal wala natawakkal ala almal. Tofauti ni kwamba sisi tunategemea pesa, hatufanyeje? Hatuzitegemei pesa. Tunaona pesa ndio kila kitu, hata katika mambo ya Mungu nafuu yafe, lakini mambo yako yaendelee. Hiyo nyumba unaojenga hakuna unaenda kuomba mchango hata mmoja, unajenga mwenyewe, ila katika mambo ya Mungu ndio hutaki. Kwa sababu ya nini? Sisi tumezitegemea pesa, hatukuzitegemea pesa. Ilikuwa mimi niunge katika hiyo kule imalu na kusema jambo hili inshallah ni jambo zuri, hasa sisi wenye shughuli. Shekhe, mimi nitatoa 100,000. Takbir. Ehe, nitatoa 100,000 kwa sababu ndio maumeme wenyewe na sisi tuna mashughuli hapa. Basi inshallah nimewapotezeni muda wenu. Mungu atujalie kheri na baraka, na pale nimepokosea nadhani mashehe zangu hapo kina Sheikh Fadhil, naombeni mnisamehe na mnirekebishe mimi wanafunzi wenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.